Hatujaanza kazi vizuri vile tungependa, kwa sababu tulifika pale tukakuta store hakuna chochote, hata panya walitoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa hii Kenya, President William Ruto tukisaidiana na ye, tunajaribu kuiunda mpya, tujaribu kurudisha uchumi vile ilikuwa wakati ya Mwai Kibaki, tufufue mambo ya kahawa, majani chai, maziwa, ndio turudishe Kenya pahali ilikuwa. Huu mpango wa Hustler Fund, umesikia kijana amesema 500 ni kidogo. Wacha nikuambie, hiyo 500 ni ya kuanzia. Unajua huwezi kopesha mtu shilingi 50,000 na hujakopesha yapo mbeleni, anaweza funga simu na kupotea. Unamkopesha 500 analipa, unamkopesha 700 analipa, unampatia 1,000 unaendelea. Sasa ukitengeneza njia mzuri unapewa 50,000. So mimi naomba mpaka wa leo tumepeana ile mkopo tumepeana ni 9.4 billion na wale wamelipa ni 2.4 billion. Mi napongeza mahasla wa Kenya kwa kulipa, na ndio tunaambia hii watu ya Azimio walikuwa wameita mkutano pale Kamukunji, si ile jamaa ya maandamano alikuwa ameitana pale, ati anataka kufanya maandamano, ati anaambia watu ati wasilipe. Sio ni ujinga? Kwa sababu yeye anataka wale wafuasi wake wabaki masikini, ndio akuwe akiwatumia vibaya baada ya miaka 5. Mimi nataka kuambia wafuasi wa Azimio, nyinyi ni Wakenya, mchanuke kama wafuasi hawa wa UDA, mkope pesa na mlipe, mjiondoe kutoka ukoloni wa hiyo mzee ya kuzimia, kwa sababu mkiendelea kumsikiza anataka mubaki kuwa masikini miaka yote, ndio kila miaka 5 atumie nyinyi. Watu wangu hapa mlima, tafadhali hizi pesa mchukue, mkope na mlipe. Unachukua 1000 unafanya, unalipa, unabaki na faida 100. Unachukua ingine 1500 unabaki na faida 150 unalipa. Uendelee namna hiyo mpaka ufike 50,000, na hiyo ni maneno ambayo itawezekana.